Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma za ziada kabisa kipenzi mtukufu wa daraja, naye si mwingine ni Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wema katika Uislamu, kipindi ambacho basi kinachokufundisha na kukuelimisha mambo mbalimbali kabisa yenye kuhusiana na dini yetu ya Uislamu. Lakini pia bila kusahau kipindi hiki kinasimamiwa na kuongozwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma kutoka hapa hapa Mulhim TV. Leo katika mada kumradhi, leo katika kipindi tuna mada ambayo inayosema alhuquq aljiran, huquq aljiran, haki za jirani. Huquq aljiran, haki za jirani. Ni mambo gani basi ambayo ndugu yangu Muislamu yapasa umfanyie haki jirani yako? Je, ni mambo gani hayo? Twende sambamba mimi na wewe mwanzo mpaka mwisho kipindi hiki, niseme karibu sana. Naam, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaumba walimwengu au kuumba ulimwengu na kuwaumba wanadamu, baada ya kuwaleta katika ardhi, hakuwaleta tu kwa lengo la kuja kuishi khalas, la. Kwenye Qur'ani Allah anatuambia ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Ikiwa na maana ya kwamba ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, kwa hakika tumekuumbeni wake kwa waume, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakufanyieni mataifa makabila, lengo mpate kufahamiana ama lengo mpate kujuana na kutambuana. Sasa basi, katika kule kutambuana ama kule kujuana kuna kitu kinaitwa ujirani. Ndani ya ujirani kunapatikana watu ambao wanaitwa majirani. Sasa ndugu yangu Muislamu, utashangaa kuna baadhi ya majirani wengine wanasema bila kuona aibu kabisa kwamba mimi mtu fulani mimi jirani yangu fulani nisipoongea naye hanizidishii na nikiongea naye hanipunguzii. Subhanallah. Hebu tumwangalie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi sahihi kabisa anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma zala Jibril yusini biljar, hakuacha kunihusia mimi Jibril kumfanyia wema jirani yangu, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikazania kwamba huyu jirani yangu huyu huenda akawa ni sehemu ya urithi katika mali zangu. Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye ndo mwalimu mkuu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye Qur'ani Allah anamsifia Jibril, anasema dhil quwwatil matin, malaika ambaye ni mwenye nguvu, mwenye powerful kubwa sana. Huyu Jibril wakati anapomfikishia wahai Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwishoni lazima mpe nasaha, amuhusie kwamba mfanyie wema jirani yako. Kila anapompelekea wahai, anapomfikishia wahai kwamba Allah amenituma nikwambie kadha kadha kadha, lakini mwishoni lazima mwambie kwamba Mwenyezi Mungu anasema mfanyie wema jirani yako, mfanyie ihsani jirani yako. Kwa nini hakumwambia mfanyie ihsani baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake? Kwa nini kila muda Jibril alikuwa anamuhusia kwamba mfanyie ihsani jirani yako? Sasa nikwambie kitu kimoja ndugu yangu Muislamu, ya kwamba Mtume baada ya kusisitiziwa mambo kama haya alihisi pengine jirani yangu ni asbabu ya mimi kurithi mali zangu endapo nitakapokufa. Na Jibril amesisitiziwa namna hii. Mfano mzuri tu, leo katika jamii zetu, wewe unaishi Kimara lakini ndugu yako anaishi Mbagala. Wewe unaishi Mbagala, ndugu yako anaishi mathalan Tabata. Linapotokea tatizo lolote, jambo lolote, labda umetokea msiba mathalan, hivi ndugu yako anao uwezo wa kutoka kule Tabata alipo kukusaidia wewe mtu wa Mbagala? Labda nyumba inaungua moto usiku, nyumba yako inaungua moto. Je, ndugu yako alikuwepo kule Kimara ana uwezo kutoka muda huo huo kuja unapoishi Tabata kuzima nyumba yako moto? Nani ambaye anahusika na mambo haya? Ni jirani. Hata katika masuala ya mazishi vile vile, watu wa kwanza kabisa ambao kuitikia msiba wako wewe ni majirani. Kwa hiyo ukizungumzia ujirani ni sehemu kubwa sana katika maisha ya Uislamu na ana nafasi kubwa sana katika Uislamu. Lakini alasafi shadid, kwa masikitiko makubwa kabisa, unakuta Muislamu anafurahi kumwona jirani yake akiwa na matatizo.
Jirani yako amefiwa na mume wake, wewe unachekelea. Jirani mwenzio amefiwa na mume wake, unachekelea kwamba ni sawa sawa. Jirani yako amepata kazi, unachukia kwa nini amepata kazi. Jirani yako mtoto wake anaolewa, unakasirika kwa nini anaolewa. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa Uislamu haya mambo unakataza, yanakataza haya mambo. Yapasa ndugu yangu Muislamu uishi vizuri na jirani yako. Jirani ni sehemu kubwa sana katika maisha. Ingawa kuna hadithi nyingi sana zimeelezea umuhimu wa jirani katika maisha yetu ya kawaida, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusisitizia kwamba tuishi kwa wema kabisa. Sasa basi, inawezekana wewe leo unagombana na jirani yako, lakini kuna haki ambazo unazomfanyia zikawa hazimuhusu kumpa hizo haki, ikawa ni sababu ya wewe kugombana naye. Sasa kuna aina tatu za majirani. Kuna aina tatu za majirani. Je, wa kwanza ni upi? Wa pili ni upi? Wa tatu ni upi? Na kila mmoja hapa ana haki zipi kwako wewe? Inawezekana jirani wa kwanza haki yake ukampa watatu ambaye hausiki, mkawa mnagombana, maskini hujui. Sasa je, hawa majirani aina tatu ni kina nani na nani? Insha Allah tukutane kipindi kinachofuata ili tuwaangalie hawa majirani watatu ni akina nani. Wa kwanza na haki zipi, wa pili na haki zipi, hali kadhalika pia watatu ana haki zipi. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Mulhim TV na pia mpenzi mtazamaji wa Wema katika Uislamu, ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma. Niseme tu kwamba usisahau kusubscribe chaneli yetu na kulike pamoja na kushare ili waweze kufaidika watu wengi kabisa katika vipindi mbalimbali ambavyo tumekuandalia ndugu yangu Muislamu. Lakini mpaka kufikia hapo sina la ziada, bali niseme Mulhim TV, acha kitu kwa ajili ya Allah, wala usimwache Allah kwa ajili ya kitu. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.